Kwa majina naitwa Benta Akoko. Nimezaliwa Kisumu County, mahali anaitwa Kano Awasi. Nimeoleka saidi ya Homa Bay.
Na uko na watoto wangapi?
Niko na watoto watano.
Benta, kama unaweza tuambia, leo tukiona tunainua mjane, labda unaweza tuambia safari yako kama mjane na kwenye uko sahi, tungetaka kujua story yako.
Kukuwa mjane ni ngumu, lakini ni rahisi. Kuzaza wewe unaona ni rahisi, lakini ni ngumu. Ukianza inakuanga ngumu sana, sababu wakati bwana amekufa maneno inakuanga mingi sana ya kugonga gonga roho. Lakini baadaye unazoea tu, unaona wewe yuko peke yako, uko wengi, unazoea maisha.
Bwana yako alikufa mwaka gani?
Ni 1995.
Na hiyo wakati ulikuwa na watoto wakubwa ama wadogo?
Watoto wangu walikuwa wadogo sana. Sababu hiyo wakati hawa watoto wangu, mtoto wangu first born alikuwa na miaka 6, second born alikuwa na 4 years, mdogo niliwachwa nao kabisa alikuwa na 8 months.
Na kuna mashida zile uliweza kupitia baada ya bwana yako kukufa?
Shida nilipitia.
Maybe kwa in-laws ama kwa majirani ama kwa mtu yeyote?
Mimi nilikuwa mke wa pili. Mama mkubwa alikuwa na vijana wakubwa. Kijana yake mkubwa first born alinisumbua sana wakati nilikuwa natafuta pesa baba yake. Sababu ilipata kama huyo mama mkubwa tena aliaga. Sasa nikabaki na hao vijana. Sasa kijana mkubwa alinisumbua sana wakati nilikuwa natafuta pesa ya mzee. Pesa ya mzee nilikuwa natafuta ilikuwa ya NSSF. Wakati nilipata niliwagawa. Mwenye alikuwa kwa shule wakati alikuwa wa form 2, nilimlipia pesa. Na shuleni ikabidi nimgawie huyo first born.
Na kifamilia, mashemeji walikuacha ukiendelea vizuri ama walikusupport wakati huo?
Upande wa Jaluo, bwana yako kisha kufa, wewe ni mjane, hakuna mtu atakusupport. Mungu wako ndiye atakuinua.
Unaweza tupia hiyo story venye kuli happen after amekufa, zile mambo zilitendeka?
Nilipitia maneno mingi sana. Wakati vitu ilikuja, ilikuwa vitu za nyumba, ilikuwa ni kung'ang'ana. Kwa nataka, walikuwa na huyu bibi alikuwa anataka nimgawie hizo vitu zingine.
Bibi wa kwanza?
Bibi wa kwanza alikuwa anataka nigawie hizo vitu zingine. Kuna shemeji yangu mwingine aliingilia hizo maneno akamwambia huyu ametoka na vitu zake huko Nanyuki, kwa hivyo itabidi muachie. Ilikuwa ngumu mpaka akasema atakatakata hizo viti. Ilikuwa maneno ngumu sana, lakini alitulizwa na hao mashemeji akarudi akawacha.
Wewe ulikuwa unaishi na bwana yako Nanyuki?
Tulikuwa tunaishi Nanyuki, lakini wakati wa lift tulikuwa tunakuja nyumbani.
Wakati wa?
Wa lift.
Alafu sasa akikufa bado mlikuwa Nanyuki?
Akikufa nilikuja tu immediately.
Ukakuja nyumbani.
Tulikuja tu nyumbani nikaanza kuishi sasa.
Sasa bibi alikupea time ya huyo bibi mwingine alikuacha at least ukasettle ama bado aliendelea kukusumbua?
Hakunisumbua. Baadaye alirudi akanyamaza, alitulia kabisa, katulia katulia, ndio sasa ugonjwa ikamgonga ndio akaaga.
Na kuna utapata wajane wengi wakati mabwana zao wameaga, wamefukuzwa mpaka nyumbani, hawaachwi waishi nyumbani, wananyang'anywa kila kitu, wengine wananyang'anywa hata watoto ama wengine wanafukuzwa na watoto. Kuna jambo kama hilo ulipitia?
Mimi kitu naweza nilipitia wakati bwana aliaga, tukabaki na huyo mama tena, tena huyo mama akakuja akakufa. Sasa vile huyo mama alikufa, watoto wa shemeji walianza kunisumbua sana. Walinisumbua, bwana aliniachia nyumba. Ikabidi huyo mtoto wa kijana wa shemeji yangu aliniharibia nyumba. Alichukua nyumba akaweka mbuzi plus kondoo.
Nyumba yako ya
Nyumba yangu ya kuishi. Huyo wa bibi mkubwa pia akaweka vile vile aliweka zangu. Sasa mila yetu ya Jaluo, nyumba yako ikiwekwa kondoo na mbuzi, huwezi ingia kwa hiyo nyumba ulale. Ikabidi niende nyumbani. Wakati nilisikia hiyo nilienda nyumbani. Wakati ilikuwa wakati wa Desemba, nilikuwa najitayarisha niende na watoto. Mke mwenzangu mwingine akanipigia simu akaniambia, usikuje, nyumba yako imeharibika. Nikamwambia imeharibika na nini?
Ati kijana wa shemeji yako amemharibu. Huyo kijana alikuwa polisi hiyo wakati. Ikabidi nikaenda tu nyumbani. Vile nilienda nyumbani vita ilitokea. Tulifurugana na kufurugana. Si kufurugana na huyo kijana, nilifurugana na mama ya kijana. Mama ya kijana.
Shemeji yako sasa.
Sasa mama ya kijana.
Ule.
Mama huyo kijana aliniharibia nyumba. Bibi hakushughulika, mama ya kijana. Sana huyu mama tulifurugana na yeye sana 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 sana. Ikabidi hao mashemeji yangu waingie. Vile waliingia ikakuwa ngumu sana, watu wakasanyika wakakuwa wengi. Ikabidi tulifurutana mpaka tulipelekana kwa polisi. Niliwawacha huko. Tulipigana. Vile tulipigana kawawacha, nikakaa one day, siku moja nikaenda nikabebana na vitu zangu nikaenda wapi? Nikakuja nikarudi Nairobi. Kutoka hiyo wakati roho yangu ilitoka tu hivyo, nikawacha hivyo. Sasa vile niliwalisa niharibia nyumba. Sasa nikarudi nikampigia huyo polisi simu. Nikaambia kijana wa shemeji yangu, mbona umeniharibia nyumba? Sasa nitakuwa na mgeni wa nani? Na huku Kendu Bay kupata miti, kupata vitu za kujenga nyumba inakuwa ngumu. Kila kitu ni pesa, ni expensive. Sasa akaniambia, nikaambia unajua na kuendea kwa serikali ndio tuongee. Akaniambia usiniendie huko, mimi ni mtu wa serikali, wacha tu nitakujengea nyumba. Alikubali ananijengea nyumba, lakini bahati mbaya, bahati mzuri yeye pia aliaga kabla anijengea nyumba. Sasa hiyo sasa siwezi muendee bibi yake, sababu bibi yake hana uwezo, yeye ndiye alikuwa anafanya kazi. Sasa maneno ikakuwa hivyo. Sasa wakati nilikuwa huku Nairobi, kaanza kung'ang'ana pesa. Kuna pesa nilikuwa nafanya, nilikuwa napewa, nilikuwa namlipwe pesa ya miaka yake yenye amefanya kazi ya bwana.
Ya bwana.
Tulifurutana furutana, yule yule kijana mmoja tu mwenye alikuwa anafurutana wakati nilikuwa nimepata pesa ya nini ya NSSF. Wakafurutana wakafurutana, wakasema nimeolewa. Nimeolewa saidi ya Kikuyuni. Sijui nini nini, wakaenda kwa chifu yao, chifu yao akamwambia kitu utafanya, utaenda kwa chifu wa huku akupigia rubber stamp, ndio uende chifu ya huko Kiambu akupigia rubber stamp, ndio tuende tumfungie account. Sasa hiyo harakati walikuwa naongea, kumbe kuna watu walikuwa nasikia. Hao watu wakanipigia simu, wakaniambia Benta, kaa rada. Hao watu wanataka kufunga account yako. Nikamwambia nafunga account yangu kwa nini? Ati sijui pesa nini nini nini. Nikamwambia wakipenda kufunga wafunge. Sasa hivyo roho yangu ilitokea tu hivyo, na hiyo pesa paka hadi ya leo sijawahi chukua. Hiyo pesa bado iko kwa DO ya huko nini, huko Kosele. Hiyo pesa iko huko Kosele paka hadi ya leo sijawahi chukua. Roho yangu ilitokea hivyo na nikakaa hivyo na nikakaa, lakini matanga ikifanyika naendanga nyumbani.
Na kama unaweza kutuambia kuhusu widow inheritance, wewe umeinheritiwa? Hebu tuambie sasa hiyo process venye ilifika mpaka ukainheritiwa.
Sisi widows tunakuanga na shida sana. Sana sana. Bwana akikufa unapendwa, lakini wakati bwana ameshakufa upendwi. Wewe uko kando kidogo. Mimi niliwachwa nikiwa msichana mdogo sana. Sasa wakati bwana alikufa nikaambiwa ati sasa lazima utafute bwana mwingine. Nikamwambia nitatafuta bwana kivipi? Ati lazima mila Wajaluo. Nikasema mimi sasa nitaanza kutafuta bwana aje na si kuishi hii area. Nitajua mabwana aje. Mimi najua ni shemeji. Na shemeji nimewajua wajatoa boma. Sasa bwana yangu alikuwa na boma yake. Sasa unajua sisi Wajaluo mwenye hajatoa boma na mwenye ametoa, mwenye hajatoa boma hawezi ingia kwa nyumba yenye hajatoa nini boma. Hawezi ingia hapa chukue huyu bibi. Ni ngumu. Sasa nikasema hii maneno ni ngumu. Nikatoka hapo nikaenda kwetu. Kwenda kwetu mahali nimezaliwa Kisumu, nikaeleza baba yangu, wakati huo baba yangu bado alikuwa. Nikaeleza baba yangu, baba yangu akaniambia sio fanya kwa kanisa. Nikaambia baba yangu nitafanya kwa kanisa aje? Baba yangu ananiambia vumilia tu, vile watafanya, vile watasema ndio utafanya, sababu mali nilishaletewa, siwezi rudisha mali. Sasa vile watafanya ndio vile wamesema ndio utafanya. Nikarudi kwetu. So nilikaa 2 years kama sijaridhiwe.
Sio ulikuwa wapi?
Nilikuwa tu nyumbani home.
Kwenu.
Kwa huyo bwana.
Nikakaa nikavumilia tu, nikakaa nikakaa. Kukaa wakaniambia sasa kuna mtu alikufa kwa hiyo familia. Wakaniambia wewe huwezi kanyaga kwa hiyo boma sababu bwana yako wewe hujaridhiwa. Sababu bwana yako alikufa na hujapata bwana mwingine.
Siwezi enda matanga.
Sasa siwezi enda matanga mpaka nitafute bwana ndio anifanyie hivyo ndio niende matanga. Nikasema sio lazima niende hiyo matanga, mimi niwache tu nikae kwa hiyo boma. Nikakaa. Kabla huyo baba kuzikwa ndio wakaanza kuniambia mambo ya hiyo nini, hiyo matanga, hiyo kuridhiwa. Sasa wakaniambia kama umekataa, hakuna siku utaingia kwa dada yako, hakuna siku utaingia kwenu, hakuna siku utaingia kwa shemeji yako, na utawapikia shemeji yako. Mashemeji zote utawapikia, itakuwa maisha ngumu. Ai, nikaona tu sasa nitafanya nini? Na mimi ni mgeni huko, nitafanya nini?
Na ulikuwa unaishi wapi? Kwa sababu nyumba yako ilikuwa isha.
Wakati hiyo nyumba ilikuwa haijabomolewa.
Mm.
Hii nyumba imebomolewa baadaye baadaye.
Okay.
Sasa tukakaa nikakaa. Mama yetu mkubwa kwa boma akakuja akaniambia, Nyamasi, wacha nikutafutie bwana. Si wakaanza kunitafutia bwana, nikapata. Wakaniambia vile inafanywa kwa mila yetu ya Jaluo, lazima mnunue jambi na watoto sijui wafanywe wapelekwe sijui wapi.
Wanapelekwa wapi?
Kaona ni ngumu, watoto wanafichwa.
Mhm. Ndio bwana asijue uko na watoto.
Sasa
Mm.
kujua najua tu uko na watoto, lakini huwezi lala na watoto kwa nyumba kama kuna huyo bwana hapo siku ya kuridhiwa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Saa wakaita nini, wewe wakati wa kuridhiwa unatafutiwa bwana, unalala nao kwa nyumba na ulali kwa kitanda ya bwana yako, unalala kwa jambi.
Mm. Mm.
Sasa kufika asubuhi, masemeji zao wote wamesanyika, wamekuja kwa boma.
Mhm.
Unawapikia, wanakula, wanajua huyo mtu.
Sasa asubuhi ya after ule bwana umelala.
Kulala
Mhm.
wote wanakuja.
Mm.
Sasa ikakuwa tu hivyo, nikazoea tu, walikuwa wanajaribu wananiambia ni one day tu, siku moja tu, vumilia tu.
Mm. Ndio bwana alitoka kwa clan ya bwana yako ama alitoka?
Hakutoka kwa clan ya bwana, alitoka nini side zingine.
Mhm. Mhm. Mm.
Hakutoka kwa clan ya bwana.
Mhm. So after hiyo.
After hiyo si nilifanyiwa, nikapika chai, wakakunywa.
Mhm.
Sasa wakakunywa, kuna wengine tena wanakuanga nao ya sijui inaitwa teroburu. Bwana akikufa anakaa 1 month. Wanapeleka, wanaenda tena. Wanaenda kwa msituni, wanaenda na kuku, ng'ombe plus nini. Wakirudi, wanarudi ni kama mtu ameingia, ametolewa mcheri, wanarudi na nduru.
Mm.
Sasa wakirudi na nduru wanakuambia
Mm. Wanaacha kama wame nini hizo ng'ombe huko.
wameenda nazo, wamerudi, wameenda asubuhi sana saa 12 wanarudi.
Mm.
Sasa wakirudi lazima familia watoe pombe, wawapikie, wakule.
Mm. Mm.
Sasa wakati hiyo, sasa vile wanakuja wanakuambia toa nguo ya bwana ukimbie nayo mwenye alikufa uende mbele.
Mm. Na mwenye alikufa.
Mimi nilikataa, niliwaambia mimi Kisumu hakunanga vitu kama hizo. Labda hapa Homa Bay ndio kuna hizo vitu. Sasa mimi kitu nasema sisi kwa wasaidia Wajaluo, naomba sisi wajane, bwana akikufa uachwe tu ukiwa hivyo. Hakuna haja kuridhiwa. Hiyo maneno ya kuridhiwa inaletanga shida sana kwa wajane.
Sasa ule mwenye alikuridhi bado mko na yeye? Mhm.
Niliwachana naye kitambo sana.
Kuliendaje?
Sijui mahali alienda.
Ilikuwa hiyo siku tu kumuona?
Tulikaa naye kama wiki 3, akaanza kurudi kazi yake hivyo hivyo.
Mhm. Mhm.
Alirudi kazi yake na tukawachana hivyo.
Na kwa hizo wiki 3 atakaa tu kama bwana yako, atakaa bwana.
Anakaa tu hapo.
Na usharudishiwa watoto kwa nyumba.
Sasa amesharudishiwa watoto kwa nyumba.
Mm. Hata atoa mahari ama kitu chochote.
Hakuna kitu anatoa.
Mm. After hiyo akaenda zake.
Akaenda zake.
Hakuwa na bibi mwingine.
Sijui kama alikuwa na bibi mwingine, sikushughulika na yeye kumuuliza.
Mm. Na ni hivyo hujai muona tena.
Sijawahi msikia tena.
Eh. Sasa ilikuwa kurithi aje kama hamtaishi na yeye ama ukirithi mtu hamfai kuishi na yeye?
Kwa sisi mila ya Wajaluo, sio lazima mtu akukurithi lazima ukae na yeye.
Mhm.
Unaweza kaa na yeye labda miaka kama 2 3, lakini mimi sikumpenda sana sababu ni kitu umewekwa na nguvu.
Yeah. Mhm.
Sasa sikumpenda sana. Bora sababu vile waliniambia ni siku moja tu, roho yangu haikuwa nampenda.
Mhm.
Lakini nilifanya tu sababu ya mila ya Wajaluo ndio hiyo kitu hii Iishe.
So after hiyo alienda wewe na ukaendelea na maisha yako.
Nikaendelea na maisha yangu.
Lakini hawakukusumbua tena kuhusu kuridhiwa.
Mm-mm, mm-mm.
Na watoto hawakusumbuliwa.
Mm-mm.
Watoto wali grow tu vizuri.
Mtoto wangu aligrow tu mzuri.
Sasa baadaye ndio nyumba ilikuja kubomolewa.
Ndio baadaye nyumba ilikuja kubomolewa kwa kondoo.
Ilikuja kuingizwa kondoo. Na sasa hiyo nyumba iko ama haiko?
Hiyo nyumba kwa mila yetu za Wajaluo nilitoa kila kitu, nikamwambia wengine wabomoe, sababu sio nyumba ya kulalia, siwezi lalia hiyo nyumba.
Kwa sababu imeingiwa na kondoo. Na watoto ukatoka na wao.
Watoto wangu nilitoka nao.
Hujairudi nyumbani tena.
Walirudi wakiwa wakubwa.
Ah, na wewe mwenyewe huu unaenda huko, mko sawa kabisa na maisha yenu.
Sasa mimi narudi. Naendanga huko. Naendanga tu huko.
Na watoto wa bibi mkubwa.
Wako naongea nao, huyu mkubwa alikuja akaniomba msamaha. Mimi pia nikamuomba msamaha. Tukakuwa tu sawa.
So unafanya nini Nairobi, biashara ama uko bado ushago?
Niko huko tu Nairobi. Niko tu tunakwenda kwa group tunasonanga manguo.
Group yenu inaitwa aje?
Naitwa Baba Dogo Widows Self Help Group.
Ah, sawa, unawezaje ambia wajane wale wana maybe hawa wakuridhiwa na kuna ule mwenye ako pale after bwana yake amekufa ameketi tu, unawezaje kumwambia mjane kama huyo?
Hii maisha ni ngumu, inakuanga ngumu, lakini tunawachianga Mungu. Siku hizi kwa wajane wenzangu wenye bado wanaona uoga uoga, bado wanalia walia, wawache kulia. Siku hizi tuko wengi, hayuko peke yake, tuko wengi sana. Mimi nawaomba waweke group kama nyumbani. Sisi huku Nairobi tumeshajuana, tumeweka group. Mimi nawaomba nyumbani, masinani, wakue group ndio asione wakiwa peke yake, wakue group na wafanye kitu, itawasaidia sana. Atasahau kuitwa atamuitwa bibi ya Mungu.
Mjane.
Sababu mjane mzuri inafaa uingie kwa Mungu, ndio ujue kila kitu kwa Mungu, ndio ukuwe mtu wa Mungu, ndio usiitwe mjane, jina ya mjane itoke.
So mpaka sahii watoto wako washamaliza kusoma.
Wako wameshamaliza.
Ah. Asante sana kwa kushare story yako na sisi, Benja.